Furaha na amani, kwa furaha na amani. Hivi ni vitu vichache ambavyo wameshirikisha chakula kidogo na mambo mengine ya sanitation hapa ya na ombi ambalo mlileta watakabidhi, watawapeni kiasi chake kwa jumla shilingi milioni kwa ajili ya shughuli hizo ambayo mliomba ifanyike. Wakabidhi haya labda kitu kimoja kama ishara sio nini naipa labda sio kitu gani chochote kile. Sister mwenyekiti kuja hapa tutakabidhi mkubwa. Haya, bali lakini baadhi na mama karibu.
Asanteni sana mama zangu wa Dar es Salaam, nawategemea. Bila nyinyi haya hayawezekani.
Sasa picha moja ya wote.
Sawa. Kwa hiyo kwanza unaanza na ukimya, kuanzia ukimya mpaka unapata ufili kwa hapa. Hii kameraman hapa mpaka
Simesema kazi yetu, ngoja si mnaona hii kazi sasa.
Jikunje sasa tunapoenda.
Mama utaonekana huko samani hapa.
Mimi sitaonekana.
Ni bora ungekuja hapa.
Hajamsipanga hicho kwenye.
Mama Yohana njoo hapa mimi nitachuchumaa. Mama tu hapo.
Wewe ni kijana zaidi.
Sogeni, hamuonekani kabisa. Hata wewe pia.
Shika mshono.
Kidogo mbele kidogo mama. Hapo hapo. Hamna, si unajua mko karibu sana hapa.
Hiyo sasa tuone na icon hapo sasa. Nakuomba. Sasa kuna kamera unasimama hapo
Hata saa meno 30 nje awe mbili.
Kwanza ameeleza ujumbe wa Mama Teresa ni hapa. Kwa kila mmoja kwenda nayo ujumbe. Sasa tunasema kipindi cha Kwaresma tumeona hapo vitu ambavyo ameleta mbalimbali, tumeshukuru. Ile sio tajiri kutoa ni moyo. Kwa hiyo ujumbe ni hiyo. Kwa jumla WAWATA kama sisi familia yetu, kila wakati tunaeleza kitu anafanikiwa. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa sana mama WAWATA jimbo la Dar es Salaam. Kwa hiyo hongereni sana.
na Bagamoyo.
Bagamoyo.
Dar es Salaam na Bagamoyo.
Dar es Salaam na Bagamoyo imegawanyika sasa. Sasa tumeshukuru sana jamani, kila mmoja ametoa sadaka yake. Kwa hiyo tunajua kinyima kitu wanaleta sadaka. Kwa hiyo kwa jumla tunasema tumekushukuru. Kasi sio ugeni hapo. Kwa hiyo tunasema tu asante sana.
Basi nadhani
Basi linarudi mpaka pale.
kama kuna mtu anataka basi kimilia ulinzi wako.
Mzazi mtakatifu wa Mungu,
Tukiomba katika shida zetu, tuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu mwenye baraka. Amina.
Mungu Mwenyezi, asante kwa ukarimu wako. Zaidi asante kwa moyo uliotia ndani mwetu kushirikisha ukarimu wako, kutupa nguvu ili tuendelee kuonyesha upendo wetu kwa wale walio na uhitaji, tuweze kugundua kwamba hawana divai, na hivyo wakati ambao limepungua, natumai sote tuweze kuonja furaha yako kwa kushirikishana mapendo yetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Utambi mchafu wa moshi mzito, hata uzima kadhalika mwanzi uliopondeka kamwe hata.